Mwokozi ni tamu kwetu, na ahadi zako zadumu milele. Na hata wakati huu tu nyumbani tu, tunajua kwamba ni shwari tukiwa uweponi mwako, tukiwa wahusika kwa neno, nami nikinena, kuja na utuzuru katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Amina. Na tuketi kanisa. Jina langu ni Ndirangu. Niliona tuko na mgeni na nimeokoka, Kristo ni Bwana, na furahia kuwekwa huru, kwani mimi ni huru kabisa. Karibuni wa Kristo. Leo tumesoma kitabu kimoja ambapo ujumbe ambao tumeupata pia kwenye vitabu nyingi, na sana sana masomo ambayo tumeyapata tuwaweza kuyapata pia in the Old Testament, in the context of kama vile imewekwa kama vipengele mbili ambao zimejitokelezea vizuri kwenye sura ya 21 ya Mathayo. Other parts of the Bible that we read today, kwa sababu wa leo ni kama we have a close text to the Universal Church. Universal Church including the Roman Catholic, the Anglicaners, and the Methodists, and also the Pentecost part of it, because this is the day that Jesus entered into Jerusalem. Na waleo tunatafakari haya, kuingia kwa Kristo Yerusalemu. In English we have titles ambazo huwa tunasema ni triumphal entry, others wanasema ni grand entry. To those who are Jews, it was more or less like chaotic entry into Jerusalem. Na kuingia kwa Yerusalemu kwa Kristo ni kama ndio mwanzo ama msingi wa wokovu wetu. Wakati tunazungumzia mambo ya Yerusalemu, hii ilikuwa ni ibada ama tuseme ni rite or ordinance that were observed by the Jews kumark mambo ya Passover. So Waisraeli wote ilikuwa ni ishara wajitoe na waende Yerusalemu. Na Kristo mwana wa Mungu alikuwa amefanya hivyo. Na hata baada ya kubatizwa, when he received his baptism in that river Jordan, na sauti ikatoka na akaanza mambo ya umishonari, alikaa tu akiwa a very good follower na kufanya mambo ambayo ilikuwa inafanywa na dini tuseme la Kijuu or what we call Judaism today. Lakini mwaka wa tatu tunamuona sasa kujitokelezea peupe akiwa ni ishara ya ukombozi wa ulimwengu wote. And the thing that probably we can share is all about how God leads us. As much ya kwamba tutamkaribisha, the Lord is need of us. And specifically tutazungumzia mambo ya mwanapunda yule ambaye alitumika kwenye somo hapa. Tunaambiwa kuna punda na mwanapunda wake. Lakini ukienda kwa vitabu zile zingine which we call them synoptic gospel, they speak about mwana punda. Hakuna confusion. It all depends yule ambaye aliandika kitabu cha Mathayo, ujumbe ule alipata. As it have been mentioned and good letters have been read from the minister's desk, today starts the mark of a holy week. Holy Week to us Christians. Anyway, wakati tunakuja kucelebrate Christmas, ni kama ndio tunaichukua kwa uzani ama tuseme uzito kiasi kuliko Pasaka. Lakini kama sisi wa Kristo ni vizuri tukajua ya kwamba Pasaka imeinuliwa kuliko kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Oh, haleluya! Kwa sababu damu ya ukombozi, damu ambayo ilimwagika msalabani, ilipatikana wakati wa Pasaka or during the celebration of tuseme kama Holy Communion today, kwa Sababu Pasaka is all about Holy Communion. Walakini Pasaka yetu ni Yesu Kristo. And we have now Jesus who is now going and entering into Jerusalem. Na tunamuona ya kwamba anapeana maagizo, anawapatia wanafunzi wake maagizo, anawaambia kwamba do this, enendeni mutampata mwenye punda Bethfage. Na huwa ninasema haya, huu punda ambaye aliweza kutumika alikuwa ni wa familia ya Lazarus. Do you know Lazarus? Hello, nĩ mũĩ Lazaro ũrĩa wariũkirio? Hello, ũrĩa warĩ mũrata wa Jesu. Indo ici ciahũthĩkire ciarĩ cia bamĩrĩ ya Lazaro. Na no wega kũmenya atĩrĩrĩ, when we are friend with God, even our needs they are you, ama also many things ambayo ametupatia, wakati mwingine zinatumika kwa ibada na kwa utukufu wa jina ya Yesu Kristo. Na mkumbuke Lazaro alikuwa na wale wadada zake wawili ambao sasa hatutaenda kwa hao. Akienda kule tunaona ya kwamba wale punda wanafunguliwa ama mwanapunda anafunguliwa na yualetwa na anatumika na Kristo mwana wa Mungu. Kubebea Kristo kwetu siku ya leo, ningetaka niwaambie kwa unyenyekevu, ni sisi vyombo za kumbeba Kristo mwana wa Mungu. Tuseme amen. We are the vessels that carry Jesus Christ. We ourselves. So ni sisi punda siku ya leo ambao huwa tunambeba mwana wa Mungu. Na mkumbuke mwana punda huyu ama huyu punda ambaye alitumika siku hiyo, ama tuseme siku kama siku ya leo, na mumenye muthenya wa Sunday kwao ndwarĩ ũhoro mũnene, tondũ Saturday nĩyo yarĩ ũhoro mũnene tondũ nĩguo kwahoyagwo. But tuseme siku ya leo Sunday kwao haikuwa ya kipekee ama haikuwa ya mwanya. It was the day of arrival for the people to continue, okay, to observe Pasaka ambayo itakuja sasa ifanyike Thursday and blah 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 blah. Wakristo siku ya leo ni vizuri tukumbushane ya kwamba sisi ndizo vyombo ambacho ndio mwana wa Mungu yuakuja na yuakaa. And when Christ is mentioning about kufungua kwa mwanapunda, our Lord is reminding us that we need also to be untied. And to be untied is all about symbolism of deliverance. We need to be delivered good Christian. Christian, we may say we are born again. And our Lord is reminding that we need also to be delivered from so many other things in this world so that we can continue to be used as good vessels or good habitat for Christ. Nĩ wega tũthiĩ tũkĩhonokagio, tũkĩohoragwo. Wanajitoa, wanatoa manguo zao, wanamwekelea like cushion juu yake. Tunaona wengine wanatoa manguo zao, wale wengine walikuwa na mashuka zao. You see the tradition of the Jews even today. Wale ambao tunaangalia movies za tradition hao the Jews, zile mashuka huwa tunaitishwa kule, wanazitoa zile mashuka wakatandaza. Mwanakondoo wa Mungu akaweza, ambaye alikuwa amebeba Kristo, akaweza kuzikanyanga, manguo zingine akazikalia pale juu. Na haikufika hapo tu, watu wakaweza kufurahia kiasi ya kwamba wale ambao hawakuwa na za kutoa mashuka za kuweza kumwekea kama mkeka, wakavunja miti, the palms. And today we celebrate Palm Sunday. Wakavunja matawi ya mitende, wakaweza kuiweka yule mwanakondoo ama tuseme yule punda akaweza kupitia kule, na zingine zikakuwa ni matawi za kushangilia. Glory be to the Lord. And I want to remind us that when we are speaking about the palm, it is all about the peace of God. And may we enjoy and continue enjoying the peace of the Lord in our life. I know there are so many challenges that we meet every day. And during the Palm Sunday, we are reminded that we need to enjoy the peace of the Lord. In fact, it's that peace that Surpasses all human understanding. Thayũ wa Ngai ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ. Mũthenya wa kũingĩra Jerusalem nĩ wa gũkenererwo, na thayũ ũcio wonekaga kũrĩ andũ arĩa mamũinagĩra na makariganĩrwo makaiga mĩrigo thĩ. Ugai amen. Ona Ngai nĩ aratũririkania rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ harĩ kĩndũ twagĩrĩirwo kũiga kando nĩgetha tũmũgoce na tuone na tuonanie atĩ ũhotani nĩ witũ. Ũhotani wa Akristiano wokire mũthenya wa o during the Holy Week, toguo nĩguo Jesu egũka akue mũthenya wa gatatũ ariũke, tũgĩe na ũhotani ũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũkenagĩrĩra Sunday yothe, tondũ nĩguo Kristo mũrũ wa Ngai ariũkire. Ugai amen. Akĩriũka tũkĩgĩa na ũhoro wa gũtuĩka rĩu tũtirĩ andũ a gũthaithanagĩrĩrwo, gĩtama gĩgĩetũka. I hope we are going to interact with some of these during those 3 days with our ministers. Ninataka kukuambia, wa kujitetea mbele ya Mwenyezi Mungu ni wewe, wa kuweza kufurahia kwa sababu sasa tumepata ushindi ni sisi zote ambao tuko hapa. Wakati tunasema ya kwamba walitoa manguo zao, ni ishara ya kujitoa. And our Lord is reminding us during Palm Sunday, this is the day for us to submit ourselves to the Lord in the mighty name of the Lord Jesus Christ. So may we continue submitting to the Holy Spirit of the Lord. Simwachane na watoto wakiandaa. Madhe, msisumbuke. Unajua madhe ni old school, ni wale ambao walitulea. Sasa anaona chaotic thing, eh? Asante kwa hayo. Lakini usiwe strict sana na wao. During our times, our parents were so strict. And the elders of those days. Eh? So, let us continue also submitting to the authority of Christ. Nĩmũririkana rwĩmbo rũrĩa twainaga atĩrĩ, ngwĩneana, ngwĩneana biũ, ngwĩneana, ngwĩneana biũ, harĩ Jesũ, ngwĩneana, I surrender, I surrender all. I surrender, I surrender all, all to Jesus. I surrender. In fact, hiyo ishara tu walikuwa wanasema sasa tunajikabidhi kwako. You see, there was also misconception with these people. Wakati waliona Kristo amebebwa na mwanapunda, walidhani ya kwamba huyu ndiye mkombozi. Na mkumbuke enzi zile wao walikuwa wamekaliwa na wanaongozwa by the Romans. Wakaona ya kwamba Kristo ni yeye atakuja kuwakomboa. But to us this morning, the one who is delivering us and who is continuing delivering us is the Son of Man, Jesus Christ. And let us continue surrendering in the mighty name of the Lord Jesus Christ. Na wakati watu wanaenda kushout wanasema ya kwamba Hosana, Hosana, mkombozi wa ulimwengu. Wale ambao walikuwa wanaongoza kule walikuwa wanadhani sasa rebellion imekuja. There are people who are going to cause revolt. Sasa mambo imebadilika. But to us Christian, it was a new era. We have a good theme, an era of a new dawn. In fact, when Jesus was entering Jerusalem, it was a new dawn altogether. And to us, Palm Sunday, it is a new dawn to a Christian. Mwanzo mpya. Sasa tuna yule ambaye atakuja na kutuokoa. Wale ambao walikuwa wanaona ni kama incitement, ni kama sasa kumekuja na kumekuwa na watu wengine pale katikati ambao watakuja kugarura thirikari. Hakuna kugarura thirikari, ni kugarura shaitani, kudepress, shaitani ngoro-inĩ citũ, Roho Mũtheru atake habitat ya ngoro citũ, ambĩrĩrie gũthamaka thĩinĩ wa rĩtwa na thakame yake. Tuge amen. Koguo ti ũhoro wa incitement, arĩa mainterpretire ũguo nĩ mahĩtirie mũnene mũno. Na nĩkĩo mũkuona athĩnjĩri Ngai na arĩa walipomuua Yesu walidhani In fact, tukapata uokovu tena, shetani akanyang'anywa zile funguo tena, nguvu na ushindi tunaendelea kuudhirisha mpaka wa leo tunasikiza Injili. Glory be to the Lord. So during Palm Sunday, we reflect on what we call our spiritual walk, our spiritual journey with Christ. And I want to tell us and to remind us that our Jesus, because he is in our heart, he is in control. Tell your neighbor, our Jesus is in control.
Oh, Jesus is control.
Jesus is in control. He is in control of our life. He is in control of the Church of Christ. But I want to remind you and to challenge you, are you willing to surrender? Also during Palm Sunday, we have a number of lessons to learn. Wakati Kristo alitumia punda, ilikuwa ni njia ya kunyenyekea. Ugai amen.
Amen.
Koguo nĩ ũhoro wa kwĩnyihia ona mahinda maya ma Palm Sunday, specifically the whole of this Passion Week or Holy Week. Jambo lingine, na ni vizuri tukajua ya kwamba hata ingawaje maisha yetu inaweza kuwa constant, imekaa kama iko in the same okay, imekaa kama kwa mlaini moja, sometimes drastic things happen in our life. So many things. Kwĩ maũndũ mokaga makũrorania maũndũ o rĩmwe. Kristo atũranĩtie na andũ acio ena mĩaka 12, ririkanai nĩariganĩire kanitha-inĩ o hingo ya igongona ta rĩrĩ. Mũririkane Kristo ona rĩrĩa arabatithirio nĩ atũranirie nao, no agĩũka gũkinyia mĩaka 33, because this is the 33 year, ũndũ ũgĩtuĩka wa kũgarũrũka na maũndũ magĩcenjia. Ona ithuĩ tũkwenda twĩririkanie na tũmenye ũmũthĩ no kũrĩ maũndũ Ngai aroka na kũgarũrania oro rĩmwe, thĩ ĩkamaka, andũ magatigwo magegete, tondũ Ngai ũcio ndarĩ aratiga gwĩka maũndũ ma magegania. Nĩ ekire tene, nĩ aratwĩkĩire, ona rĩu ndarĩkĩtie na ithuĩ, no kũrĩ maũndũ areka makagarũrania. And may you enjoy drastic changes in your life nginya andũ matuĩke a kũgega, tondũ ũguo nĩguo mũrũ wa Ngai wahambenire mũthenya ta wa ũmũthĩ. Ciana ikĩina, atumia makĩina, andũ arĩa meyũmĩtie ta arũme ũguo Agĩkũyũ magĩtigwo magegete, mahingũkĩte tũnua twao makĩona ũrĩa gũthiĩte, tondũ Kristo kana Roho Mũtheru wa Ngai ũka take control, maũndũ ma magegania na ma mwanya nĩ mahambenaga mĩtũrĩre-inĩ itũ. Ugai amen.
Amen.
Na harĩa maremirwo, Jesu akĩrũgama. No menya kũrĩ andũ maigire ĩhĩ, ĩra andũ aya makire, akiuga atĩrĩ, aya ona makira, mahiga nĩ mageka atĩa? Halo, mahiga nĩ mageka atĩa? Arĩa merirwo marebehave ta twana, makĩrwo aca. And the song was Hosanna, Hosanna. Na Hosanna nĩ kuga atĩrĩrĩ, save us, save us. And I want to tell you, Jesus saves. Ona mũthenya ũmũthĩ Jesu no areka atĩa? Arahonokania. Ugai amen. No ũndũ ũngĩ, rĩrĩa Jesu oka mĩtũrĩre marũgame still mountain. May the Lord sometime and in many occasion makes things to stand still, nĩgetha ũgoci na riri igocerere icokerere Ngai mwene hinya wothe. Na nowe mũthenya wa kerĩ akĩingĩra Jerusalem, na ũrĩa kũrĩra wa mũico nĩ mũtharaba-inĩ, Eloi Eloi lama sabakithani. Kĩrĩro kĩu na kĩa Gethisemane nĩ ihanaine. Amarorire ũguo akĩona andũ matetĩkĩtie, akĩihũrwo nĩ kũrĩra. Even today, Christian, let us be reminded our Lord, he desire for us, he enjoy, agakena atũrora ũguo nĩ tondũ nĩ tũmwĩtĩkĩtie. Ugai amen.
Amen.
Nĩ tũrũgamei. Atũrora ũguo agakena nĩ tondũ nĩ tũmwĩtĩkĩtie. Atũrora ũguo akaga mathangania ngoro-inĩ citũ. Atũrora ũguo akona andũ meharĩirie rĩu gũthiĩ Mũciĩ wa gĩkeno. Kwa hivyo wa leo wakati wa Palm Sunday ni kufurahia siku ya baraka za Mwenyezi Mungu. Glory be to the Lord. Ni siku ya ushindi wetu. Na tena wacheni niwaambie, wakati wa Sunday, wa Palm Sunday, ilikuwa ni kufurahia. Everybody was happy, dancing and making merriment. But let me remind you, mahinda ma gĩkeno matitũraga. Gĩkeno gĩũkaga kwa kahinda kanini tu. Because now come Friday, andũ arĩa maiguire ũru kũrĩ arĩa ngũgwetaga ndini, kĩrĩro kĩihũrĩte itũũra rĩa Jerusalem. Na andũ arĩa othe me-identifyaga na Kristo makehitha. Rekei ndĩmũrie rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ũmũthĩ kũngĩgĩa ũgwati ta ũcio rĩ, no twĩhithe na tũkane Kristo? Can we say that we don't know Christ? This is the heavenly. Na ndiakenereirwo ĩrĩ bara-inĩ, tondũ ũrĩa wakuĩtwo nĩ bunda nĩwe warĩ na kĩ. Na ithuĩ ndĩmwĩrire nĩ ithuĩ bunda irĩkuaga Jesu Kristo la Emmanuel. Utusaidie kujua gharama ya wokovu ni nini, na ndiposa tuweze wakati na mwingine kupatia na nafasi mioyoni mwetu, tukisafiria, tukiwa nyumbani, hata wakati huu tutakuwa tunafurahia wiki hii takatifu. Tusaidie kutafakari gharama ya wokovu wetu na utushindanie, na kwa sababu umetukumbusha mambo ya deliverance, deliverance from so many things, na mambo mengi imetufunga. Baadhi yetu tumefungwa na mambo ya kwetu nyumbani, baadhi ya wengine tumefungwa na mambo ya tamaduni, baadhi ya wengine tumefungwa na mambo ya urafiki na mambo ya kutenda kama marafiki zetu. Baadhi ya wengine wetu tumefungwa na dini. Tufungue e Bwana wetu, tufungue na ndiposa tuweze kuona mbele. Wengine ambao tumefungwa na muovu shetani, hata hatuwezi kuona furaha ya wokovu. Baba, tunaomba kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Na wale ambao tumekukubali kama Bwana na Mwokozi na Mwokozi wa maisha yetu, tusaidie kuendelea kuwa na furaha ya wokovu katika jina la Yesu Kristo. Twajitoa kwako hata wakati tunaendelea kufurahia wiki ambalo ni takatifu, tusaidie kujituma na hata kukuja hapa kanisani tuweze kujumuika pamoja na wengine. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. I wish you all the best.